Sasa shekhe, kauli sahihi ni ipi? Mwezi wa kitaifa, wa nyumbani au wa kimataifa? Jawabu, miezi yote miwili ni sahihi. Shehe, mbona wewe una msimamo? Haiwezekani vyote sahihi bana, lazima kimoja ndo sahihi. Wanaofunga kwa kufata mwandamo wa kimataifa hawajazua kichwani, hawajakurupuka. Hayo yamo katika vitabu, na huu ni msimamo wa maimamu wanne ambao ndio jumhur. Na wanaofunga kwa kufuata msimamo wa nyumbani hapa hapa Tanzania hawajakosea, wamefuata msimamo wa Imamu Shafi'i.
Ikiwa zimesalia siku chache kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sheikh Nurdin Kishki amaliza utata juu ya kufata mwezi wa kimataifa au wa kitaifa. Katika aliyoyasema Sheikh Nurdin Kishki ni kuwa anayefata mwezi wa kimataifa yupo sahihi, kwani ndiyo msimamo wa wanazuoni wanne na ndiyo msimamo waliokubaliana wanazuoni hao. Na anayefata mwezi wa ndani yupo sahihi, kwani ni msimamo wa Imamu Shafi na hakuna mjinga katika hao wanazuoni. Hayo yamejiri baada ya Sheikh Nurdin Kishki kuulizwa swali katika mhadhara wa wanawake. Matumaini yangu ni kuwa mfuatiliaji wa Khidma TV kama hufati mkumbo katika kadhia ya mwandamo wa mwezi wa kitaifa au kimataifa, baada ya leo hutokuwa na haja ya kuzozana juu ya mwezi. Sikiliza kwa umakini.
Muulizaji anauliza, anasema mimi nilifunga nikiwa na miaka 15. Kipindi hicho shemeji yake akamwambia fungulia, mwezi umeandama. Kumbe yeye anafuata Saudia. Mimi nilikuwa na akili za kitoto kipindi hicho. Sasa hivi nina umri wa miaka 40. Ile siku naikumbuka mpaka leo. Je, nitolee fidia au wafanyeje?
Ikiwa jumla ya masiku uliyoyafunga hayakutimia 29 au 30, hiyo siku unadaiwa, lazima ulipe, kwa sababu funga, Bwana Mtume anasema ama ni masiku 29 au 30.
30.
Kama umefunga chini ya hapo, hiyo siku unadaiwa. Niende mbele kidogo, na mtaona sasa hivi baada ya wiki mbili tatu Waislamu tutakapoanza kuvutana tena. Sisi miaka nenda miaka rudi tunavutana tu. Wenzetu wanajenga mahospitali, wanajenga mashule, wana maendeleo mazito mazito. Jana naona kwenye clip kamati ya bunge inaiagiza serikali iingie share na hospitali fulani ya wenzetu. Wenzetu wamefikia huko, wana university zaidi ya 50 60, vyuo vikuu, mahospitali ndio ya kumwaga. Hospitali zingine wanapewa hela mpaka na serikali inawapa hela. Sio siri, tunajua sisi na iko wazi, memorandum of understanding ya miaka hiyo. Sisi mpaka leo tunabishana kwenye kufunga. Sasa shekhe, kauli sahihi ni ipi? Mwezi wa kitaifa, wa nyumbani au wa kimataifa? Jawabu, miezi yote miwili ni sahihi. Shehe, mbona wewe una msimamo? Haiwezekani vyote sahihi bana, lazima kimoja ndo sahihi. Nitakwambia tulia nikupige nondo, tulia nikupige nondo. Maimamu wanne wa Kiislamu, nitajie wa kwanza nani? Abu Hanifa.
Abu Hanifa, Malik,
Wa pili nani? Malik. Imamu wa tatu nani? Shafi'i. Imamu wa nne nani? Ahmad ibn Hanbal. Wameikhtilafiana maimamu watatu msimamo wao, mwezi Msimamo wao mwezi ni mmoja dunia nzima, hakuna mwezi unaoandama siku mbili. Ukiandama mara moja imeandama, ukiandama mara moja umeandama. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad wao wanasema muandamo ni mmoja na dunia nzima siku ni moja, tutatofautiana masaa tu. Hivyo basi mwezi popote tutakapoandama Waislamu wote wafungi. Msimamo wa Imamu nani? Abu Hanifa, Malik na Ahmad. Sawa. Imamu Shafi'i kasema hapana, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wana mwandamo wao. Na nielewa mnielewi?
Tayib.
Wanaosema sisi tunafunga popote unapoandama wamemfuata nani? Mtajie wa kwanza Abu Hanifa, wa pili Malik, wa tatu Ahmad ibn Hanbal. Sawa. Wanaosema hapana, sisi tunafuata mwandamo wa nyumbani, mpaka ukiandama kwetu ndio tunafunga, wamemfuata imamu nani? Imam Shafi. Nani katika hawa maimamu mjinga? Nauliza, nani katika hawa maimamu wanne mjinga?
Hakuna.
Nani katika hawa maimamu wanne hajui kitu? Nani katika hawa maimamu wanne hana msimamo? Sasa kwa tunagombana? Wanaofunga kwa kufata mwandamo wa kimataifa hawajazua kichwani, hawajakurupuka. Hayo yamo katika vitabu, na huu ni msimamo wa maimamu wanne ambao ndio jumhur. Na wanaofunga kwa kufuata msimamo wa nyumbani hapa hapa Tanzania hawajakosea, wamefuata msimamo wa Imamu Shafi'i. Mbona wao hawajakashifiana? Si uliko baadhi yao wameonana, hawamjui hilo. Wewe unajua Abu Hanifa ndo mwalimu wote. Abu Hanifa kamsomesha nani?
Imam Malik.
Malik. Malik kamsomesha nani? Shafi. Shafi kamsomesha nani? Naanza tena. Ahmad, si ndo wanne?
Naam.
Ahmad ibn Hanbal mwalimu wake nani? Shafi'i. Shafi'i mwalimu wake nani?
Malik.
Malik. Malik mwalimu wake nani?
Abu Hanifa.
Abu Hanifa. Mbona hawajanyoshana kidole? Mbona hawajapachikana majina kwamba nyinyi mtakuwa mawahabi na nyinyi mtakuwa makhurafi? Mbona hawajaambiana hivyo? Wale kwa sababu walikuwa wakweli, wale walikuwa wakweli, sisi sio wakweli. Eti sie tunagombanishwa na ibada, tunagombanishwa na ibada.
Ibada.
Anayefunga leo kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Anayefunga kesho kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Na funga ni ya nani? Na Allah akasema matendo yote ya mwanadamu ni yake, kasoro funga. Akasema ni yangu, ya kwake yeye. Kasema mimi ndio najua malipo yake. Sawa?
Tayeb.
Tuheshimiane, tuthaminiane, tupendane, tusinyoshane vidole. Madama ni jitihada, kila mmoja afate anachokiona. Tumefahamiana eh?
Naam.
Kwa hiyo huyu binti ambaye alifunga, kaka yake kamwambia fungulia leo kwa sababu mwezi umeandama Saudia. Ikiwa kafunga chini ya masiku 29 lazima ile siku alipe, kwa sababu funga ama ni masiku 29 au 30.
29.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Tuandikie ulichojifunza kupitia sehemu ya kutoa comment. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana.